CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa CHUM TV. Ni siku nyingine tena leo hii katika kipindi chetu kizuri cha ujasiriamali. Leo hii tupo Dole Kizimbani katika kilimo. Kwa baadhi ya wakulima hawa wanajishughulisha na kilimo cha mboga mboga aina tofauti tofauti. Mimi ni Latifa Mohamed, karibu katika mengi ambayo tumekuandalia kujifunza, kuelimika na kujua mengi zaidi ambayo yanayohusu kilimo na je, nini ambacho tunachotakiwa kufanya katika kilimo. Usiondoke, tuendelee kujifunza katika mengi ambayo tunayo. Hii ni CHUM TV, endelea kuwa nasi. Pembeni yangu ninaye mtaalamu wa kilimo Bwana Hussein Amevuai, ana mengi ya kutujuza katika kilimo kwa muda huu. Ni sasa kipi ambacho wameandaa, lakini mategemeo ni yapi?
Aya, asante sana. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia niwapongeze nyinyi leo kuja kututembelea katika eneo letu hili. Hapa tupo katika eneo la maonyesho ya kilimo Nane Nane ambalo lipo Dole. Mimi ni mtaalamu wa kilimo ambaye nimesomea fani hii ya kilimo kutokea Chuo cha Kilimo Morogoro, Sokoine University of Agriculture. Kwenye kilimo tuna matumaini makubwa, matumaini makubwa sana, na hapa leo tupo kwa ajili ya kuonyesha wakulima na kuwafundisha namna gani wanaweza kulima kilimo cha kisasa na kilimo ambacho kinaweza kuleta tija. Kama tunavyofahamu kwamba kilimo ndo msingi wa maisha haswa hapa kwetu Zanzibar. Asilimia 75 ya wakazi wa Zanzibar wanategemea maisha yao kupitia kilimo. Sisi kama wataalam tupo kwa ajili ya kuwaelimisha na kuwafahamisha namna gani wanaweza kulima ili kuweza kujikomboa katika maisha yao na kuweza kupata kipato chao ili maisha ya vizuri. Kama unavyoona katika ploti yetu hiyo tuna mazao mengi na tofauti, na tumetumia njia tofauti za kilimo hapo, na mazao yote ya mboga mboga ambayo yanapatikana Zanzibar sisi tunayo hapa. Lengo ni kuonyesha wakulima ili waweze kulima vizuri. Matarajio yetu ni kwamba baada ya kutoa taaluma hii tunaamini kwamba wakulima wengi watafanya vizuri na watalima vizuri ili kuweza kupata kile kilichokuwa bora zaidi. Na kama tunavyofahamu saizi kilimo kimekuwa advanced, maana yake kimeendelea. Tunatumia taaluma yetu kuonyesha njia za kisasa na bora ambazo zitafanya watu waweze kulima vizuri.
Mapokeo ni yapi kwa baadhi ya wakulima na wengi ambao wanakuja wasiokuwa wakulima kutaka kuendelea kupata ujuzi katika hapa ambapo kwenye maonyesho?
Asante. Sisi katika maonyesho haya, maanake hii ni awamu ya pili ndo tunashiriki hapa kama taasisi yetu ya Jumuiya ya Wataalamu wa Kilimo Zanzibar, na mwaka jana tulipata mwitikio mkubwa na watu wengi, wakulima wengi walikuja hapa kujifunza vitu mbalimbali na baadaye wakaenda kufanyia kazi. Matarajio yetu na mategemeo yetu kutokana na mwitikio wao uliokuwepo mwaka jana, mwaka huu utakuwa ni zaidi, kwa sababu mwaka huu kuna vitu vingine vya bora zaidi ambavyo vimeboreshwa zaidi. Wakija hapa ataweza kujifunza na kuweza kufanya vizuri huko nyumbani watakapokwenda kwenye mashamba yao. Lakini tumeshaanza kupata wadau wengi wanakuja hapa wanajifunza, kwa sababu tunatambulika, na kwa vile wanatujua kwamba tunatoa hizi taaluma, basi hawasubiri maonyesho, wengine wanaanza kuja kabisa, na mpaka sasa tunapata mwitikio mzuri hapa katika eneo letu.
Ni kilimo cha aina gani hasa ambacho kinalimwa hapa?
Sisi tunalima kilimo cha mboga mboga na matunda kama ambavyo nimesema mwanzo.
Ndiyo.
Hapa tuna sweet melon, tuna watermelon, tuna hizi butternut, hapa tuna hizi green pepper, tuna zile sweet pepper, lakini tuna cabbage, tuna vitunguu maji, tuna mchicha, tuna Chinese. Yani takriban mboga mboga zote za nyumbani ambazo zinalimwa hapa Zanzibar sisi tunazo. Na lengo la kuziweka hizi ni lipi? Ni kuonyesha wakulima kwamba licha ya kwamba sitaki kulima kwa ajili ya biashara, lakini pia naweza kulima hizi mboga mboga nyumbani na nikaweza kupata kipato changu na pia nikaweza kupata chakula nyumbani bila kutegemea kwenda sokoni.
Tumeona baadhi ya matunda ambayo yapo ikiwa matikiti maji. Tumezoea yale ambayo ni mekundu ndani, lakini na mengine yapo ni haya meupe. Mwitikio ukoje? Yaani kwa ile hali ya mazoea, na je, kuna walengwa fulani ambao wame maalum kwa ajili ya hayo matikiti ya hawa haya meupe kwa ajili ya hawa na haya mekundu, yani kulingana ule mwitikio, kuna walengwa kadhaa wapo?
Asante. Walengwa ni sote, kwa sababu kama nilivyosema, sasa hizi kilimo kimekuwa advanced, maana yake kimeendelea. Tunataka tutoke kwenye kile kilimo cha kawaida tulichozoea, kwamba sisi tumezoea vitu hivi havipo, tumezoea kufanya vitu hivi. Sasa lengo la maonesho hii pia ni kuja kuonyesha kwamba hichi hapa tunaweza kukifanya kwetu na tukakipata na ikana soko. Kama unavyoona hizo sweet melon hapo zipo, sizo zile tulizozoea au za watermelon za kawaida, lakini hizi saizi ndo zinafanya vizuri sana katika masoko ya ukienda mahotelini zinafanya vizuri, lakini hata masoko yetu ya kawaida inafanya vizuri, wakulima inalipa.
Ndio.
Kuna mkulima mmoja ambaye alikuja mwaka jana akaona taaluma hii, tukaenda kumsimamia, matokeo yake kapanda na akavuna, kaenda kuuza vizuri tu, kwa sababu kilo moja alikuwa anauza shilingi 8,000 na ukiliangalia lile moja tu pengine linaweza likafika hiyo kilo, manake mkulima anapata pesa zaidi kuliko vile alivyokuwa akitarajia.
Ndio.
Kwa hiyo mwitikio ni mzuri, na hivi vitu ni kwamba tunatakiwa ndo tu kwenye maeneo haya ya maonyesho tuvionyeshe, ili wakulima waachane na kile kilimo cha kizamani na walime kwa ajili ya kupata faida. Manake kilimo ni utajiri, kila mtu alime, sio tuzoee kwamba tunalima ili tule tu nyumbani. Tulime ili kutengeneza maisha yetu kwa kupata kipato kilichokuwa kizuri.
Kwa uzoefu wako unaona bei ambayo inapokuwa tayari kwa kuvuna inakuwa ni rafiki kwa mwananchi wa kawaida, kwa maana mategemeo kulingana na utalii tuliokuwa nao, uchumi wa buluu, kama hilo ni tikiti maji ambayo ni leupe, yawezekana ikawa ni makubwa sana, lakini na baadhi ya matunda ambayo yapo, lakini hata hizo mboga mboga, maana tumezoea kwa sisi wananchi ambao wa kawaida, tumeona mtolile, kuna mchicha, kabichi, lakini hapa kuna baadhi ya mboga ambazo mtu akizisikia anauliza ni mboga gani, ikoje? Au ni majani ambayo yanatizamika, unasema haya ni majani ya maboga, lakini kumbe sie ni aina nyingine kabisa ya mboga. Tunaambiwa hii ni mboga fulani, hii ni mboga fulani. Hapo pia na lenyewe likoje? Lakini je, kwa bei hiyo ni rafiki kwa wananchi wa kawaida?
Niseme kwamba bei ni rafiki. Bei ni rafiki kutokana na mazingira tulionayo. Muda mwingine tunaweza tukaangalia na mfumuko wa bei ulivyo. Kuna kipindi bei inakuwa chini, kuna kipindi bei inakuwa juu, na hii ni duniani kote ndio inavyokuwa. Sasa tunatakiwa kukubaliana, kwa sababu hata mkulima naye anapolima hutumia changamoto nyingi mpaka kukipata kile, ana gharama nyingi anazitumia mpaka kufikia kile anachokitaka kukivuna ili alete sokoni. Sasa tukisema kwamba tujiangalie sisi raia, mkulima tusimwangalie, naye tunamvunja moyo, maanake tunamuumiza. Sasa bei inakuwa ni rahisi kutokana na quality ya kile kitu ambacho kimezalishwa. Kama huwezi kuchukua tikiti ukaenda zuri, limekuwa zuri kubwa, alafu lina ubora, ukaenda ukaliuza shilingi 1,000, maanake mpaka kufikia kuwa na ubora lile, mkulima akafanya vitu vingi mpaka lile likawa bora, kwa sababu kuna changamoto nyingi.
Ndio.
Mkulima apambane na wadudu, mkulima apambane na pembejeo hizi, madawa na vitu vingine tofauti anunue. Sasa lazima tumwangalie na mkulima, tusijiangalie sisi tu ambao tunaenda kununua sokoni. Kwa mimi nasema kwa mtazamo wangu bei ni rafiki, na ndio maana kuna mazao ambayo zaidi tunapeleka mahotelini kutokana na zile changamoto zake kwa raia wa kawaida ambazo zipo.
Okay, na je, ni muda upi ambao unachukua kwa upandaji hadi kuvuna?
Mazao yanatofautiana.
Ndio.
Kwa mfano hizi mboga mboga za majani kama mchicha, hizi lettuce Chinese, kuchukua mche kuuweka shambani kwako mpaka kuvuna ni siku 21, yani kuukata ukaenda kuuza ni siku 21. Lakini kama hizi pilipili boga, hizi tungule, manake kuchukua mche ukauweka shambani ukaanza kulea mpaka kuvuna kupeleka sokoni ni kuanzia siku 55 mpaka siku 60. Na halikadhalika haya matikiti nayo ni miezi 2, manake siku 60, 65 mpaka 70 unavuna matikiti. Kwa hiyo inategemea na zile management zako zitakavyokuwa. Kwa hiyo mazao yanatofautiana. Kuna kama yale tunaita pumpkin, maboga yale.
Ndio.
Yale miezi 3 mpaka kupeleka sokoni. Toka kupanda mbegu mpaka kupeleka sokoni miezi 3. Kuna vitango siku 45 tu, vitango vile vidogo nao unavuna. Kwa hiyo mazao yanatofautiana kutokana na vile yalivyo.
Je, mimi mkulima wa kawaida nipo tu nyumbani, yawezekana na eneo langu nyumbani, nasema hapa, maana hata ukitazama hapa hichi ni kieneo kidogo, lakini hapa penye uvunaji yawezekana ikawa ni unasema kweli hapa ndo kile kipande ndo kimenisaidia hivi hivyo.
Natakiwa nifanyeje mimi ambaye nipo nyumbani na kieneo changu? Maandalizi ni yepi? Natakiwa niweke nini? Nafanyaje pengine, au kipi ambacho natakiwa cha kwanza kabisa kukifanya kabla ya yote pale napotakiwa kuandaa shamba langu?
Asante sana. Kitu ambacho unatakiwa kukizingatia kwanza ni kwenye uchaguzi wa mbegu. Maana yake unapochagua mbegu bora inaweza kukupa wewe mazao ambayo pia ni bora. Lakini sambamba na ile, unapochagua mbegu bora pia kwenye kuandaa shamba, wingi hapa ndo tunapokosea. Hatuna uhakika kama huu udongo wetu una rutuba, kwa sababu bado hatujapima kuona virutubisho vilivyomo katika udongo.
Ndio.
Tunashauriwa mara nyingi tuweze kujua udongo wetu una virutubisho gani na vipi havipo. Kwa hiyo tunapoandaa shamba letu, kwanza unatakiwa kabla ya kupanda uandae shamba lako, alafu uwekee samadi zile mbolea zile za tunasema hizi za organic kama mavi ya ng'ombe, kuku. Lakini baadaye ndo unakuja kupanda miche yako na kuanza kufuata zile taratibu zote. Kila hatua kuna mbolea yake na kila mbolea na matumizi yake. Kwa hiyo unaweza kulima kieneo kidogo kama hichi, kama unavyokiona hichi kieneo chetu kilivyo ni kidogo sana, lakini hichi kama utakishughulikia ukatia tungule pote tu hapa hukosi milioni 3.
Ndio.
Hukosi hichi kieneo unavyokiona hichi ni matuta yasiyopungua 22.
Kieneo hichi. Ndio.
Haya matuta yasiyopungua 22, matuta ya mita 8 8, maana yake wewe kila mti mmoja atoa mti mmoja unaweza ukakupa kilo 1 kama utashughulikia vizuri.
Ndio.
Jiulize sasa, kama sokoni utaenda bei iko vizuri, tenga inauzwa 70,000, 80,000, jiulize utatoa tenga ngapi? Na mvuno wa tungule unaweza kuvuna awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, bado unavuna. Inategemea na ubora wa mbegu kama ambavyo nimekwambia. Kwa kila ukitumia mbegu nzuri, ukifuata zile yani taratibu zote nzuri za kilimo, basi unaweza ukavuna mwenyewe ukashangaa, hapa ndo nimevuna hivi.
Ndio.
Na tuna mifano kama hiyo, kwa sababu tunawasimamia wakulima, tunaenda tunashauri lima mpaka hapa. Mtu analima mchicha tu anapata 700,000, 500,000, mchicha kieneo kama hichi. Kichicha shilingi 1,000 tu, lakini ili uweze kufikia hivyo unaangalia na wakati kwamba muda huu ni kilima, soko litakuwa zuri. Kuna kipindi soko kilo ya tungule inakuwa ni shilingi 200, maanake unapata hasara. Lakini ukiangalia time kwamba muda huu ndo muda wa kulima za fulani, basi unaweza ukafanikiwa na ukapata kilichokuwa bora zaidi na pesa ukapata nyingi kutokana na kieneo chako kidogo tu. Muhimu ni huduma na vile kufuata taratibu za kilimo. Wingi tunachupa stage zile za kilimo, hatuzifati kama ambavyo zimewekwa.
Kwenye uandaaji wa kilimo, hali ya hewa ina mchango gani haswa pale ambapo unapoandaa na unapohitaji kulingana na muda wako? Maana ni mategemeo, nitalima muda huu kwa miezi hii, kwa wiki hii. Mchango wa hali ya hewa tuna utazamaji hapo?
Asante. Yaani hii tatizo la mabadiliko ya hali ya hewa au tabia ya nchi hii inatuathiri sana sisi wakulima, na ni kwa sababu inakuwa haitabiriki, hatuijui kwamba itakuwaje.
Ndio.
Kwa mfano tunaweza tukasema hichi ni kipindi ambacho hakina mvua nyingi, tukalima, matokeo yake mvua zikawa kubwa.
Ndio.
Sasa ile inakuwa inatuathiri kwa sababu kwanza inaleta wadudu, inaleta maradhi mbalimbali, eh? Lakini pia kuna miti haiwezi kustahimili mvua zikiwa kubwa, kuna mazao haiwezi kustahimili mvua zikiwa kubwa. Sasa zile zinakuwa ni changamoto sana kwetu sisi wakulima pamoja na wataalamu, lakini bado tunaendelea kupambana nazo, tunaendelea kuzitafutia ufafanuzi, tuone namna gani tunaweza tukalima kutokana na ile time ambayo tunayo.
Kwa kilimo cha mboga mboga na matunda, je, ni hali ya hewa ya mvua sana au haitakiwi? Maana kwa hii wiki au kwa huu mwezi hali ya hewa ipo ya kawaida tu, mvua inaweza ikanyesha, lakini baada ya muda ikanyesha kidogo na isinyeshe, pakawa pana jua. Hapa pakoje na penyewe kwa kilimo haswa cha mboga mboga na matunda?
Hii ndo hali ya hewa rafiki ambayo sisi tunaipenda.
Ndio.
Tunaipenda, lakini zaidi ni kwa wale ambao tunatumia mifumo ya umwagiliaji, kwa sababu wengi wanaotamani ije mvua kubwa ni wale ambao wanalima kilimo bila, yani wanategemea mvua. Lakini kwa sisi ambao hatutegemei mvua, hatuhitaji kabisa kuipata hii mvua wakati wa kilimo chetu, maana maji yanapokuwa mingi yanasababisha mizizi kuoza.
Ndio.
Unafahamu? Na maji yanapokuwa hayapo kabisa yanasababisha mti kuweza kuhangaika kutafuta maji.
Ndio.
Kwa maana yake sisi tunahitaji ile ambayo maji yatakuwepo, lakini kwa wastani, ili mmea uweze kuchukua maji kutokana na kiwango kinachotakiwa. Na ni kwa nini tunategemea hivyo? Kwa sababu sisi tunaweka virutubisho, mbolea na nini. Sasa hizi zinatakiwa zifanye kazi kidogo kidogo kutokana na ule wakati ambao tunatamani sisi ufanye kazi. Sasa mvua zinapokuwa nyingi, ukiweka mbolea yako ikija ile inafanya leaching, inaondoa ile virutubisho. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto zaidi kwetu sisi.
Mtazamaji wa CHUM TV, mengi ambayo tumeyazungumza utakuwa umefundishika, umeelimika, lakini cha zaidi nataka kujua ndugu Hussein, tumetujuza namna ya uandaaji, namna ya kipato, faida ni zipi? Mimi ambaye ni mtu ambaye wa kawaida, mwananchi ambaye wa kawaida, na una tu mboga mboga, yawezekana mpaka nifike hospitali niambiwe hebu kula matunda, kula hivi. Wito wako ni upi?
Asante sana. Yaani wito wetu kwa wakulima lakini pia na jamii kwa ujumla, tunatamani kwamba sasa sote tujishirikishe katika shughuli hizi za kilimo, kwa sababu sio kila kitu utaenda kununua sokoni. Maana yake hata mimi ambaye sina shamba naweza nikalima nyumbani mboga mboga zangu na nikapata kula na watoto wangu nyumbani. Na hii pia inasaidia kupunguza maradhi, kwa sababu saa hizi mboga mboga nyingi watu hutumia sana madawa, makemikali mingi, wanatumia labda mambolea mingi, inasababisha baada ya kwenda kula virutubisho vilivyomo ndani ya mboga, sasa tunaenda kula virutubisho vile vya mbolea ambavyo ni sumu, vinaweza kuja kutuathiri sisi na yale madawa. Na ndio maana unakuta saizi maradhi ya kensa na vitu vingine vimekuwa vingi. Sasa sisi kwenye eneo letu hili pia tunatamani aje ajifunze ili alime nyumbani au atafute eneo alime kwa ajili ya kufanya nini, kujipatia huduma zake za mboga mboga na matunda nyumbani mwenyewe.
Mtazamaji wa CHUM TV, katika mengi ambayo tumejifunza kwa kilimo hiki cha matunda na mboga mboga hapa Kizimbani Dole, sisi hatuna cha ziada. Jina langu ni Latifa Mohamed, aliyopo nyuma ya kamera ni Subira Salum. Asante na endelea kufuatilia mengi ambayo tunaendelea kukuletea. Tujifunze pamoja, tuwe wakulima.